Msaidie. Marahaba. Pole. Pole baba. Ni wa kiume?
Wa kiume.
Pole sana baba.
Sema asante mama.
Walianza walizaliwa hapa walikuwa waliumwa.
Hawa wazima wakaja kubadilika, lakini walizaliwa ni wazima kabisa.
Yule ana miaka 14 na 12.
Na huyu mama anatakiwa apewe pongezi kubwa sana, anajitahidi sana. Hatoki hapa mlangoni kuanzia asubuhi kwa ajili ya watoto.
Huyu ndio
Yaani kama ingekuwa ni mama mwingine labda angekuwa ameshakimbia ameacha watoto kama walivyo. Yaani ana moyo peke yake, sijai kuona mama kama huyu.
Huyu ndio mkubwa.
Ana moyo peke yake kwa kweli.
Yupi mkubwa? Huyu ndio huyu ana wa kiume ndio mkubwa.
Huyu hapa ndo wa kiume ndo mkubwa. Sema tu yani jinsi alivyo tu. Kwa yani kama vile amedumaa kwa ajili ya afya yake jinsi ilivyo.
Huyu ana miaka 14.
Ana 13, anaenda 14.
Huyu pole binti.
Ana 12. Sema asante, nimeshindwa kuongea jamani.
Huyu ametusalimia, tusalimie basi. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Hebu mtoe hiyo kanga.
Emi nani?
Shida yake hasa ni nini yeye huyu?
Huyu.
Nimi
Yaani hawa watoto shida yao kubwa ni nguvu. Yaani huyu alikuwa mzima kabisa, alikuwa vizuri. Sasa siku zinavyoenda nguvu zinaisha, anaenda analegea. Yaani hapo alipolala hawezi kugeuka na kugeuza. Yaani nguvu hakuna kabisa. Sasa huyu naye pia alikuwa mzima. Na yeye nguvu zikaanza kuisha, hapo alipo ameanza kutambaa tu.
Ni shida ya mifupa.
Sijajua ni nini.
Hospitali.
Hospitali nilifika, tuenda na afisa ustawi wa jamii, nilipeleka pale, tukaenda tukajieleza. Alipokuja daktari wa watoto akasema kwamba hawa watoto wanatakiwa labda wapelekwe mbele kabisa, wakapelekwe zile hospitali kubwa, wakachunguzwe labda kuna shida gani, pengine labda kwenye ubongo.
Na una watoto wawili tu hawa.
Wapo wanne, wengine hawapo, ndio ni wazima.
Wengine ni wazima. Ni wakubwa au wadogo?
Ni wakubwa, ni wadogo.
Hao ndio wadogo.
Alikuja Kamanda Teopista Manja, ndio alikuwa ananifuatilia hilo swala kipindi hajahama. Ndio akawa anafuatilia, kazi ikaonekana kwamba alivyohamishwa mambo yakaingiliana kidogo. Ilikuwa tuondoke twende sijui wapi huko KCMC.
Ndio kipindi kile walikuja kwa ajili ya ujenzi eh?
Walikuwa wanajenga hiyo choo.
Chakula wanakula vizuri.
Chakula kidogo kulingana na hali yake, anakula tu kidogo.
Na unamlisha.
Hamna, anajilia mwenyewe. Anakula amelala hivyo. Nikimwambia nikulisha anakataa. Anasema atakula mwenyewe.
Kwa hiyo alianza kuumia na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 3.
Akaanza kuwa hivyo.
Alikuwa anatembea tu vizuri, mwenye afya safi. Ghafla akaanza kuishiwa nguvu, akaanza kushindwa kutembea, akaanza kutembea kwa shida. Baadaye akaanza kutambaa. Ameanza kutambaa, akaacha kutambaa, kabaka amekaa.
Hapo unaenda hospitali au ulichelewa pia?
Nilikuwa nimempeleka hospitali, akasema mbona ugonjwa hana? Wakapima vipimo vyote, akasema mbona sisi tunaona ugonjwa hamna. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tumpeleke hospitali kubwa. Sasa babake naye kama amefariki, nikabaki mwenyewe. Kwa hiyo nikashindwa jinsi, nikabaki tu nikamwachia tu Mungu.
Hii juzi walipokuja madaktari bingwa walijaribu kusogea. Walikuja hospitali kubwa wale.
Si nilifika hospitali ya mkoa, nilifika hospitali ya mkoa, madaktari wale wakubwa wakaniambia kipimo cha hawa watoto hapa kwetu mkoa wa Rukwa hakipo.
Huyo mwanaume anaitwa nani?
Julius.
Julius.
Ndio.
Huyo Emiliana.
Emiliana.
Basi Mungu
Amina, nashukuru Mungu.
awape moyo.
Nashukuru sana kwa Mungu awabariki.
Kwa sasa hivi huyu kutembea hatembei tena naye.
Atembea anatambaa.
Huyu naye anatambaa au huyu hawezi kutambaa?
Huyo hawezi, hata kugeuka hawezi. Yaani ulivyolaza ndio hivyo hivyo.
Kwa siku kumgeuza.
Yaani mimi kazi yangu ni kumgeuza, yaani mama nigeuze na mnyenyuko kuna kipoti chake huwa namkalisha.
Akijisikia haja unamkalisha.
Unamshikilia.
Namshikilia.
Jipe moyo.
Hapa anaongea tu vizuri.
Asante. Ana akili zote mia kwa mia, kasoro tu viungo.
Huyu mzuri.
Yaani viungo ndio vinampa shida. Akili zote anazo.
Hajawahi kwenda hata shule.
Alisoma darasa la kwanza, kipindi alikuwa anatambaa. Baada siku zilivyoenda kaonekana ni nguvu hamna.
Akazidi kushinda
Yaani nguvu ndio zinakuwa zinamuisha. Ukimlazimisha kukaa anaanza kulia, sema anachoka.
huyu na huyu aliingia darasani.
Sasa Mpaka sasa hivi anasoma, anamsukuma kwa wheelchair anampeleka shule ya Manzitiso.
Ana baskeli huyu.
Ndio.
Unasoma
Manzitiso pale uwanja wa ndege afu hapo kuna shule moja inaitwa Izia pale, kuna Izia na Manzitiso.
Dada, hebu tuangalie basi, naona umeangalia pembeni kabisa.
Yake.
Nani anaitwa?
Emi.
Emi.
Emi, sasa unaogopa nini?
Asema tuangalie basi, wanawake wenzako tumekuja.
Yuko darasa ngapi?
Yupo darasa la tatu, ameingia mwaka wa tatu.
La tano.
La tatu.
La tano.
Tulimchelewesha kulingana na matatizo yake. Kwa hiyo ndo wakasema mpeleke hivyo hivyo. Kwa hiyo anamsukuma anampeleka ana kibasikeli
Ana kigari cha kuendea au mnampeleka?
Kibaiskeli.
kiwilichea.
Hebu kitoe tunachokiona.
Ya pale. Yaani hapa nilikuwa tu nafikiria kwamba kwa sababu hajapata hospitali, hajapata kwenda hospitali, na sasa hivi bima wameongeza baadhi ya vitu, yaani ona
Ile mtu anapokosa tu tuangalia ugonjwa wa neuro, wataalamu wa neuro. Neuro
Kama ni kama kunyoga nyo.
tungemlipia bima akaleta kwanza Mbeya siku nikachora mifupa, akaenda pale akafanya check up, kwa sababu
yani neuro ni hizi hizi humu kwenye nini humu. Nini?
Misuli
Mishipa
hata kulipia bima
mishipa.
misuli hivyo.
NHIF kwa mwaka mmoja kwanza
Yaani unavyoiacha sasa na
inakuwa umesaidia pakubwa.
Nimkalishe juu au nikiache tu?
Hapo hapo kiache kukiona.
weke acha tu, nataka tukinani kisogeze tu hapa ili.
Sasa hivi wameondoa zile bima za watoto kulipia huko pamoja na mzazi wake.
Kwa hiyo huyu mwingine yeye baskeli haimsaidii.
Yaani nguvu anayo basikeli, sasa nguvu za kukaa hana kama mnavyomuona. Yaani hata uwezo wa kukaa hawezi.
Hii kazi hii.
Yaani shughuli yangu dada.
Au unafanya tu biashara hapa kidogo ndogo ndogo.
Baada ya kusema kwamba tuende hospitali, ndio nikasema nikianzisha biashara nitajichanganya. Kumbe nikaona kwanza nitulie niangalie kama tutaenda hospitali. Sasa ninavyoona upepo nataka nianzishe kibiashara, bado mambo hayajakaa vizuri. Ngishataka biashara cha kufanyia hata hapa nyumbani.
Sasa wewe unafanyaje kuwahudumia?
Yaani kama hivi unavyoona hivi, Mungu anainua watu kama mlivyoinuliwa hivi.
Hivyo ulivyoleta wewe, mwingine tena hivyo hivyo, hana kazi yoyote umama.
Ndio maisha unayoishi.
Lakini jamii inatambua hivyo, inamsaidia ati Marosi.
Jamii inatambua hivyo.
Inatambua.
Hiyo inamsaidia.
Wewe mwenye kujisikia akiguswa basi. Lakini mama hawezi kutoka kwenda sehemu nyingine ndani ya masaa 5 akaacha watoto. Lazima awepo muda wote akilea mtoto.
Kanisa unasali?
Ndio nasali.
Unasali wapi?
Nasali Sabato.
Sabato.
Ndio.
Kanisa pia inajua, wanakusaidia.
Wanafahamu. Ndio.
Haya, maana tulikuja kwa kuambiwa kuna mama hivi na hivi, hatukujua. Maana baada ya kusikia tukaona tuje na sisi tuone. Tukaona sio lazima tu kwenda kwenye vituo vya watoto yatima. Unaweza kukuta watu wanaenda kila siku kule wana nafuu kuliko hata hao walioko mitaani. Watu tukaona tunataka tumguse angalau mwanamke hata kama ni mmoja kwa kidogo tulichonacho. Angalau tukumbuke kwamba siku ya wanawake nilikumbukwa. Basi pole sana.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Awazidishie mlipotoa.
Pole kwa kazi unayofanya.
Asante sana.
Mungu ni mwema, atakulipa, sawa?
Asante sana.
Usikate tamaa wala usichoke.
Maana siwezi kuchoka.
Yeye anasema anapokupa mtihani, yeye anazo milango saba za kutokea.
Ndio.
Usiogope. Anakuambia usiogope.
Amina.
Kwenye Biblia neno usiogope limeandikwa sana. Kwa hiyo unafika sehemu unakata tamaa.
Mara 366.
Yaani kama yani ina maana kila siku kuna neno la usiogope.
Amina.
Kwa muamini Mungu yupo. Sangine tu kwa sababu huku Rukwa na madaktari ni wadogo wadogo. Hawa wangeanza kwa hiyo style. Hawa wangeweza hata kupona. Ila sasa lazima kuacha linakomaa, linakomaa.
Mimi niseme tunashukuru sana.
Au tunawashukuru.
Mungu awabariki kwa ujio wenu huu. Na tunashukuru kwa kutambua kuwa tunakuwa na familia kama hizi ambazo hazina msaada. Msaada wenu unatutia nguvu kuendelea kulea familia hizi. Huyu mama amehamia hapa nafikiri ni mwaka wa 3. Alipohamia hapa taarifa aliitoa na taarifa tulifanyia kazi kwa huku serikali nzima inajua kwamba tuna familia hizi. Kumbe tuendelee kushukuru kwamba tunashikiana pamoja, na pale mlipopunguza Mungu aongezee zaidi. Mbarikiwe sana.
Shukrani sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Basi nafikiri tukabidhi kwanza ili tuendelee na utaratibu. Hiyo na nyie msaidie kupokea. Aliyonunua basi tunakuambia ni nini kitu kidogo. Sijajua ni nini kitaweza kubwa. Mama yuko wapi mwenyewe? Ngoja aje alafu na wewe mama kwanza mchele kidogo.
Nikalia na mchele.
Asante sana.
Pokeeni. Sasa tukabeba hivyo
Hata
angalau sabuni ya kufua. Tembeza kitu akatoa kidogo sukari hiyo.
Ya kupima.
Angalau jikuta utatumia hata wiki moja mbili, umepumzika kidogo.
Sina cha kuomba, Mungu ndo atawajibu.
Pole sana. Humu kuna sukari na chumvi,